Unajua kwa nini nimekupa talaka? Maana yangu ujifunze kwa yale ambayo wewe umeyakosea. Si kwamba nimekuacha mimi sikupendi sana. Kwa vile vitu ambavyo ulikuwa ukinifanyia, nataka ujifunze kuanzia sasa. Yaani uelewe wewe ni mwanamke wa aina gani na unatakiwa usimame kwenye engo gani.
Nimeshaelewa Saidi.
Nikuulize kitu. Najua umeandaa shughuli ya usiku wa talaka. Najua kila kitu unachokifanya wewe na kundi lako na watu wako wote, mi vyote navijua hivi. Basi ina kitu tu nataka nikwambie, kama tutaelewana. Lakini
Sawa mume wangu, nakusikiliza.
mimi niko tayari kufuta talaka zote zile nilizokupa.
We uko unamaanisha unachokisema mume wangu?
Yeah. Na turudi katika maisha yetu ya zamani yale ya tulikuwa tukiishi mimi na wewe kama mke na mume.
Na Mungu ndo anavyopenda hivyo Saidi. Mungu hapendi, yani tulishaunganishwa tukawa mmoja na Mwenyezi Mungu. Halafu yakaja ya mambo ya talaka, wewe unadhani Mwenyezi Mungu anaweza kupenda? Hapana, na ndio maana akafanya jambo lake. Yaani mimi ninakubaliana na wewe kila kitu unachotaka kusema. Yaani uko sahihi kabisa.
Kama uko tayari mimi nifute talaka zote, basi nikubalie wewe kuto kufanya sherehe yoyote ile ya usiku wa talaka wala makundi yako yoyote. Tukubaliane katika hilo. Kama hutofanya kitu chochote, niko tayari kufuta talaka zangu.
Yaani nifute usiku wa talaka nisifanye.
Sitaki ufanye sherehe yoyote ile.
Sawa. Sawa, yani hapo tunachokifanya mume wangu ni hivi. Mi nawaambia wale kwamba sasa hivi hatufanyi tena usiku wa talaka, lakini tutafanya kashughuli kadogo tu kakurudi mjengoni. Jamani mume wangu, eh? Mimi lazima nirudi nyumbani kwangu na furaha mume wangu, kashughuli kadogo tu Saidi.
Unanichosha Chioma, unanichosha kiukweli kabisa. Yaani we kila hatua ya jambo basi wewe kwako ni fursa kweli, mke wangu? Ndio maisha unayotaka tuishi wewe. Kwa staili hii tunayokwenda unayotaka wewe sasa. Wewe siku hata ukisikia mimi nimekufa utafanya siku wa kwenda kumwaga mume wako.
Mume wangu tema mate chini. Usicheze na hayo mambo. Tema mate chini kwanza.
Sasa natemaje mate?
Sasa mimi wewe unaongeleaje mambo ya kufa hapa? Sisi tunaongea mambo ya kurudi tuanze upya maisha yetu, na huyu kijacho anayekuja unaanza kuleta mambo ya kufa. Kwa sababu tu mume wangu nataka nifanye kijishughuli kidogo cha kurudi nyumbani kwa furaha, eh? Mimi nimechekwa sana huko na watu, wao walikuwa anajifanya anaweza kumweka mume, kumshika mume kaachika. Alafu nirudi kimya kimya.
Acha mimi niende. Tutaonana muda mwingine.
Hapana, Lazizi unaenda wapi sasa?
Maana ninachokitaka kwako hakiwezi kuwa.
Kinaweza kuwa mume wangu, labda ana tatizo ni tu sijui yani hata nikueleze vipi mume wangu, lakini naomba basi tuliza kwanza jazba. Mimi nimekusikia, nimekusikiliza vizuri kabisa na nimekuelewa, ila naomba usiondoke.
Unaanza sasa.
Sasa naanza nini jamani Saidi, mimi mwenzio nimekumisi, eh? We fikiria Saidi, tangia umenipa hizo talaka na kuniambia hutaki kuniona tena mume wangu, niliumia sana, eh? Alafu sijakuona siku ngapi, sijakuona muda mrefu. Mimi mpaka nimekuja kujua nina kijacho. Unajua kilivyonitesa kinamtaka babake. Kweli Saidi, sikudanganyi.
Choma wangu, ushaanza, usinifanyie hivyo bana.
Sio nakufanyia hivyo.
Usiniwekee hivyo macho yako.
Hapana, mimi nimekumisi.